Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo aliyoyafanya DIAMOND huko Zanzibar yanazidi kumake headline katika platform tofauti tofauti hapa Tanzania, yani katika mitandao ya kijamii huko ukipita, obviously lazima utakutana na hizi story ambazo zinamhusu DIAMOND Platnumz na jambo ambalo ameamua kulifanya. Bwana, kitu ambacho ameamua kukifanya DIAMOND bwana ni kwamba amesafirisha gari zake zote zile ambazo unazozifahamu za kifahari. Ukiachana na hizi BMW na nini, bwana amesafirisha gari ambazo ni popular worldwide. Kwa mfano, kuna gari kama vile Cadillac Escalade. Hizi ni gari ambazo hata wakina Justin Bieber na ndio gari ambazo actually Donald Trump ndo anatembeaga nazo, ni bulletproof za kwake ambazo huaga anatembea humo katika hizo Cadillac Escalade. Kwa hiyo ukitaja brand kama Cadillac, basi unakuwa unaelewa kabisa kwamba ni gari ambazo zina thamani kubwa na zinatumiwa na mastaa wengi, wakina Justin Bieber, wakina Arnold Schwarzenegger, wakina Donald Trump kama nilivyokuambia, na macelebrity wengine wengi. Yani kila celebrity ambaye unamfahamu wewe Marekani, lazima katika collection yake ya magari lazima atakuwa na Cadillac humo ndani. Umeona bwana? So DIAMOND naye pia kuonyesha kwamba na yeye pia ni msanii wa kaliba hiyo, na yeye bwana ameamua kuzibeba Cadillac zake mbili amezipeleka Zanzibar pale. Na pia vile vile ukiachana Cadillac, pia vile vile kuna hii Rolls Royce ambayo ni latest edition. Hii ni Black Badge Cullinan ambayo na yenyewe pia DIAMOND ameamua kuibeba kutoka Tanzania bara mpaka Zanzibar. Na sababu kubwa wadau wameshaelewa kwamba hii ni kwa ajili ya showbiz, yani kuonyesha, ku show off. Umeona bwana, hizi ni gari ambazo sio eti zinatumika tu kwa ajili ya usafiri, kwa sababu kama usafiri angenunua hata IST inaweza tu ikakusafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiona mtu ananunua gari ya milioni 500, 700, bilioni, lengo ni kuonyesha status, unaelewa eh? Kwa hiyo hii ndio kazi yake hizi gari, sio kwamba eti ni gari tu za kusafiria eti kwamba atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapana, hizi ni gari za show off, ni gari za kuonyesha status ulionayo, ni gari za kuonyesha kwamba wewe una pesa kiasi gani na una mafanikio kiasi gani katika maisha yako. So DIAMOND ameamua kutimiza malengo ya kununua zile gari kwa kuamua kwenda kuwavimbia watu mpaka Zanzibar. Unaambiwa kwamba gari zimepandishwa kwenye boti mpaka Zanzibar kwa lengo moja tu na zimeenda kupakiwa. Sehemu aliyoenda kupaki sasa ndio kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi zaidi ni kwamba DIAMOND bwana ameenda kuzipaki getini. Yeah, yani kwamba pale getini katika ukumbi ule ukiwa unaingia tu lazima unakutana na gari zote tatu za DIAMOND Platnumz. Kuna Cadillac ya kwanza imeandikwa Simba 1, Cadillac ya pili imeandikwa Simba 2, alafu ile Rolls Royce Cullinan katikati imeandikwa tu Simba. Kwa hiyo actually msanii au mtu yoyote yule mkubwa akiingia tu pale hapana anazifahamu zile gari kwamba ni gari za aina gani, basi obviously atajiuliza okay, huyu Simba ndo nani? Kwa hiyo ataambia okay, ni DIAMOND. Oh, okay. Kwa kumbe jamaa yuko ana ball kiasi hiki. So hiyo ndo sababu ambayo watu wengi sana wameielewa kwamba DIAMOND amefanya hivyo kwa lengo gani. Umeona bwana eh? Na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline eh? Kime make headline ukiachana tu na video ambayo iliyopita nimezungumza kuhusiana na the way ambavyo Harmonize alivyo react baada ya kukutana na hizi gari za DIAMOND kule Zanzibar, lakini pia kuna mpaka waandishi wa habari, wadau, mashabiki wengi sana wameshangaa kuona kwamba DIAMOND kumbe ameamua abebe gari zake zote za thamani ziende, ameenda nazo Zanzibar. So hapa kuna page hapa wamekuja ameandika kwamba bwana mtangazaji wa Wasafi Lil Ommy amempongeza DIAMOND Platnumz kwa kutua na gari zake zote za thamani Zanzibar. Sio kitu ambacho kila mtu anaweza, lakini yeye ameweza na ametumia gharama kubwa sana. Hivyo basi lazima tumpongeze. Lil Ommy amezungumza kwa upande huo kuhusiana na hii issue ya DIAMOND kubeba gari zake kupeleka kule. DIAMOND mwenyewe alishawahi kuhojiwa kuhusiana na hii issue ya kwamba kwa nini umeamua kununua gari ya gharama kubwa kiasi hicho kwa kipindi kile alivyonunuaga hii Rolls Royce. Akasema kwamba sababu ni kwamba ukiwa una vitu vya thamani, ukiwa ni mtu ambaye una ball, ni mnyamwezi, una vitu kama hivi, ina maana kwamba inapandisha hata hadhi yako. Ukimwambia mtu akiwa anakuita labda ukafanye show nchini kwao, kwa mfano akipata show labda Guinea Equatorial huko au Guinea iko napi au wapi, it means kwamba anaweza akawatajia kwamba bwana, nataka mnilipe $800,000. Watu wanaona $800,000 huyu kweli anayo, anaijua huyu, lakini wakiangalia kwamba okay, ni mtu ambaye ana lifestyle fulani hivi ya kinyamwezi, yani ni mtu ambaye ana lifestyle ya kistar. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao pia kuwa convinced kumlipa kiasi kile ambacho yeye amekitaja, tofauti na mtu ukiwa unaendesha matoyota alafu at the end of the day ukasema kwamba unataka ulipwe million dollar kwa show moja tu ya kuperform uwanjani, watu wanaanza kuona kwamba okay, mtu mwenye mbona maisha yake yako very low, anaonekana na dhiki, njaa tu, alafu anataka anataja bei kubwa kiasi hiki, haendani na hiyo bei. Kwa hiyo DIAMOND alielezea sababu kubwa nyingi tu ambazo ilimfanya anunue hizo Cadillac pamoja na hiyo Rolls Royce, na the same pia ndo hicho ambacho amekifanya huko Zanzibar. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Jumanne Yolam anasema kwamba bwana, hawa nao na vibetri vyao wanatusumbua sana bwana. Watu wana mayadi kabisa na wamekaa kimya. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, these are old models. It seems DIAMOND car is the most luxurious and expensive car in Tanzania. Tanzanians don't drive expensive and luxury car at all. These are normal cars in Nigeria. Almost every businessman in Nigeria own them. I mean the newest model. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba DIAMOND inaonekana kama vile ndio mtu ambaye ana gari za expensive zaidi Tanzania, lakini mnatakiwa mfahamu kwamba huku Nigeria, huyu ni Mnigeria amekuja kucomment hapa actually. Kwa hiyo anasema kwamba huku Nigeria huko kila mfanyabiashara anaimiliki hizi gari tena newest new model. Umeona bwana? Kwa hiyo huyu jamaa bwana hatujamuelewa hapa alichokuwa anakimaanisha. Kwa sababu ukisema kwamba new model, ukizungumzia Cadillac Escalade, ukizungumzia Rolls Royce, Rolls Royce mpya kabisa ambayo imetoka sasa hivi, labda ukiachana na zile za umeme ambazo zimetoka mwaka jana, ni hii Cullinan ndo latest. Umeona eh? Hizi Cullinan ndo latest. Nyingine iliyotoka juzi ni zile za umeme ambazo huku third world countries sidhani kama kuna mtu tayari ameshanunua. Sasa huyu anavyosema kwamba eti huko Nigeria kuna zile ambazo ni latest zaidi, sijui anamaanisha gari gani tofauti na zile pale. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hiyo comment ni nyingi hapa na wa Nigeria ni wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue. Umeona bwana, nadhani hii ndio kitu ambacho labda DIAMOND kilimfanya afanye hivi makusudi ili azungumziwe zaidi. Sasa NANDY naye akiwa kama msanii mkubwa tu hapa Tanzania na yeye naye pia bwana amekuja kuzungumza jambo kuhusiana na hii issue. Kwa mfano yeye kwanza amempongeza DIAMOND kwa hiki alichokifanya kwamba kime raise status ya wasanii wa Tanzania, kwamba wameonekana kwamba wenyewe pia wako vizuri vile vile. Kwa hiyo kwamba ukivimba na wao pia wanavimba kama 50 anavyosemaga kwamba if you got money I got money too. So huyu NANDY amempongeza DIAMOND kwa hicho alichokifanya, na hapa kuna pages zimekuja ku reply, wameandika kwamba mwanamuziki NANDY ambaye ni moja kati ya wasanii watakaotumbuiza kwenye tunzo za Trace Music Awards mwaka huu 2025 amefunguka kuwa wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi sio wanyonge kwenye mkwanja kama ilivyokuwa hapo zamani, na ndio maana unaona msanii DIAMOND Platnumz ameweza kuja na msafara wa magari yake kwenye tunzo. So hivyo ndivyo alivyozungumza bibie NANDY. Umeona bwana, lakini pia NANDY amegusia situation ya kusema kwamba amekutana na wasanii mbalimbali, hata Rema mwenyewe amekutana naye kwenye swimming pool, wamepiga story, lakini hajawa guaranteed kwamba kutakuwa na collab kati yake na Rema, kwa sababu kwanza kabisa lazima kuwa na relationship, kuwe na mahusiano, uwe mnafahamiana, then mkivibe ndo mnakuja kuzungumzia mambo ya collab. Uwezo kukutana tu na msanii out of nowhere ukaanza kumwomba collab. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Matukio ni mengi sana yametokea huko Zanzibar. Tunazidi kuripoti kuhusiana na habari nyingine kibao ambazo zimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.